Rais wa Ukraine Bwana VOLODYMYR ZELENSKYY na DONALD TRUMP, rais wa zamani wa Marekani na mgombea mteule wa urais kutoka chama cha Republican kwa sasa, imeripotiwa kuwa alifanya mazungumzo ya simu mnamo Julai 19 baada ya miaka mingine 5 ya simu nyingine ya mwaka 2019 kati ya wawili hao kusababisha utekelezaji wa kwanza wa rais wa zamani Bwana DONALD TRUMP. Rais VOLODYMYR ZELENSKYY alitangaza kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ya kuwa wawili hao walijadiliana umuhimu muhimu wa bipartisan na bicameral msaada wa Marekani kwa nchi hiyo ya Ukraine. Kiongozi huyo wa Ukraine pia alibainisha kuwa viongozi hao walikubali mkutano binafsi wa siku zijazo kujadili amani na nchi ya Urusi. Ukraine daima itaishukuru Marekani kwa usaidizi wake katika kuimarisha uwezo wao wa kupinga ugaidi dhidi ya nchi ya Urusi. Zelensky alisema ya kuwa mashambulizi ya Urusi katika miji yao na vijiji yanaendelea kila siku, na alikubaliana na Rais DONALD TRUMP kujadiliana katika mkutano wa kibinafsi ni hatua gani zinaweza kufanya amani kuwa haki na ya kudumu kweli. VOLODYMYR ZELENSKYY ameripotiwa kumpongeza Bwana DONALD TRUMP kwa uteuzi wa Republican na kushutumu jaribio la kuuawa dhidi ya rais huyo wa zamani mapema wikendi iliyokwisha kupita. Baadaye shirika la Politico ripoti ya kwamba Rais DONALD TRUMP alimwitia wito mzuri sana na atafanya kazi kujadili mkataba wa amani, na imeelezwa kuwa mazungumzo hayo yalikwenda vizuri sana. Katika mazingira ya simu hiyo ya hivi karibuni zaidi ulikuwa ni ubadilishaji wa simu ya Julai mwaka 2019, wakati ambapo DONALD TRUMP aliomba kuwachunguza wapinzani wake wa kisiasa wiki moja baada ya kuizuia Amerika kuhusu msaada wa kijeshi kwa nchi hiyo ya Ukraine. Kulingana na nakala alizotoa za simu hiyo, Bwana VOLODYMYR ZELENSKYY alimwambia DONALD TRUMP ya kuwa Ukraine ilitaka kununua Javelins zaidi za Marekani ili kupigana na vita vya Urusi Mashariki ambavyo vilikuwa vikiendelea tangu mwaka 2014. DONALD TRUMP kisha alimwambia Zelensky alitaka Ukraine ifanye uchunguzi wa Marekani mwana wa Rais Joe Biden wa kuitwa Hunter Biden na hufanya kazi na wakili wa kibinafsi wa DONALD TRUMP wa kuitwa Rudy Giuliani kuchunguza madai ya kuhusika kwa Ukraine katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2016, haswa madai yasiyo na msingi kwamba Ukraine ilikuwa imevunja katika seva ya kidemokrasia. Hunter Biden alichukua kiti cha malipo katika bodi ya Burisma, kampuni ya gesi ya Ukraine yenye utata, mnamo mwezi Aprili 2014, ambapo pia mwezi mmoja tu baada ya Urusi kulimega eneo la Crimea kinyume na sheria. Baadaye alijiuzulu kutoka Burisma mnamo Aprili 2019 wakati wa kampeni ya babake ya mwaka huu 2020. Katika uchunguzi, Urusi iligunduliwa ya kuwa ilikuwa nyuma ya hack of the Democratic National Committee, yani DNC, back in 2016, ambapo rejezo la DONALD TRUMP kwa seva katika Ukraine lilikuwa sehemu ya njama iliyosukumwa sana na Giuliani ya kwamba lilikuwa Ukraine wala si Urusi ambalo lilikuwa limeidondosha DNC. Wakati DONALD TRUMP alisema ya kuwa wito kamili wakati huo, maafisa wa ikulu pia kwenye wito huo walisema walihisi rais alikuwa akimuomba VOLODYMYR ZELENSKYY kuchimba uchafu juu ya mpinzani wa kisiasa. Ombi hilo la DONALD TRUMP pia lilionekana kuwa njia ya kushinikiza utawala wa VOLODYMYR ZELENSKYY wakati ambapo ilikuwa ikisubiri Marekani zaidi kwa misaada, ambapo wiki moja kabla DONALD TRUMP alikuwa amemwamuru mkuu wa wafanyakazi wake wa kuitwa Mick Mulvaney kusitisha dola takriban milioni 400 za Marekani kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine, na ulikuwa umehifadhi mwaliko kwa ikulu. Kumbukumbu ya simu na doa aliloliacha kwenye uhusiano wa viongozi linaomba swali la uhusiano wa Amerika na Ukraine utaonekana kama ikiwa DONALD TRUMP atatafuta muhula wa pili madarakani, ambapo pia misaada ya Marekani ni muhimu kwa vita vya Ukraine dhidi ya vita vya karibu miaka 3 dhidi ya Urusi ambavyo vinalenga kuharibu Ukraine kama taifa huru. Zelensky aliliambia shirika la habari la BBC mnamo Julai 18 mwaka huu Ya kuwa ikiwa atachaguliwa tena kufanya kazi na Donald Trump itakuwa kazi ngumu, lakini wao, yani wa Ukrainia, ni wafanyakazi wenye bidii. Pia alisema yuko tayari kufanya kazi na yoyote atakayechaguliwa kuwa rais wa nchi ya Marekani kupitia uchaguzi wa mwaka huu ambao unapangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu 2024. DONALD TRUMP alikubali uteuzi wa chama cha Republican Julai 18, ambapo pia nafasi zake za kushinda urais zinatarajiwa kuongezeka kufuatia jaribio la mauaji na wito wa Joe Biden kuondoka kwenye kinyang'anyiro hicho unazidi kuongezeka huku kukiwa na wasiwasi juu ya afya yake ya rais huyo. Naye Emily Channell Justice, ambaye ni mkurugenzi wa programu katika taasisi ya utafiti ya chuo kikuu cha Harvard Ukraine, anaamini ya kwamba ikiwa atachaguliwa Novemba, mashtaka ya kwanza ya DONALD TRUMP kufuatia simu na Rais VOLODYMYR ZELENSKYY huenda yakagusa jinsi utawala wa baadaye wa DONALD TRUMP unavyoishughulikia nchi ya Ukraine. Kuwa katikati ya kashfa kubwa katika utawala huo, hawezi kufikiria ya kwamba DONALD TRUMP anaangalia kwa mapenzi juu ya Rais VOLODYMYR ZELENSKYY, Channell Justice aliliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko nchini Ukraine, juu pia ya taarifa ambayo shirika hilo limeweza kuripoti Julai 20 mwaka 2024. Na hivi ndivyo namna ambavyo pia DONALD TRUMP ameendelea kushika gumzo ama ameendelea kukaa kwenye masikio na macho ya wapenzi wengi ambao pia kwa sasa DONALD TRUMP ama nchi ya Marekani ipo kwenye kampeni kuelekea uchaguzi wa urais mwishoni kabisa, yani Novemba mwaka huu 2024. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo pia imeendelea kumfanya rais huyo Marekani endelea kupata nafasi ya kuzungumzika, ambapo pia kampeni zinazidi kuendelea baina pia kwa mgombea mwingine ambaye ndiye rais kwa sasa wa kuitwa Joe Biden, ambapo pia itafahamika kufikia mwishoni mwa mwaka huu ya kwamba nani ataibuka kidedea katika kiti hicho cha urais kati ya DONALD TRUMP, mgombea kutoka Republican, pamoja na rais wa sasa na mgombea pia awamu ya pili wa kuitwa Joe Biden. Taarifa zaidi pia zitaendelea kukufikia hapa hapa JMTV kujua ni kitu gani ambacho pia kinaendelea kujiri baina mwa marais wawili ambapo pia kwa sasa wapo kwenye mwendelezo wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu 2024. Asante, endelea pia kuitembelea kila siku JMTV na pia waweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Hii ni JMTV.